Maalum ulioitishwa na bodi ya kampuni ya mafuta nchini kuwezesha mameneja wakuu wa KPC kuelezea hasara ya mafuta ya lita milioni 23 ambayo imeripotiwa kupotea kwa kumwagika umeahirishwa hadi wiki ijayo baada ya wakurugenzi watatu wa bodi hiyo kukosa kufika.
Haya yanawadia huku wafanyabiashara mafuta wakishurutisha KPC kuelezea yaliko mafuta hayo waliyonunua.
Kampuni ya mafuta nchini KPC imejipata taabani kutoka kwa wauzaji wa mafuta ambao wanaitaka ielezee yaliko mafuta gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 2.3 ambayo yameripotiwa kupotea kutokana na kuvuja kwa mabomba ya KPC. Bodi ya KPC ilikuwa ifanye mkutano na mameneja wakuu wa KPC Jumatatu iliyopita kuelezea sababu za kupotea kwa lita hizo milioni 23. Lakini mkutano huo ulitibuka baada ya wanachama watatu wa bodi, Jinaro Kibet, Eric Korir na Felicita Biriri kukosa kuhudhuria. Mkutano huo ambao sasa utaandaliwa wiki ijayo unalenga kupata sababu za hasara hiyo ya mafuta. Aidha, unafaa kujadili hatua ya kampuni za bima ambazo zimedinda kulipa fidia kutokana na hasara hiyo, pamoja na hatua ya wauzaji wa mafuta kukataa kuwabebesha wateja mzigo huo wa hasara. Mafuta yaliyohifadhiwa na kusafirishwa hukisiwa kuongeza au kupoteza uzito wake kwa asilimia 0.25 ambayo imekubalika na wadau wa sekta ya mafuta. Lakini NTV imefahamishwa kuwa kuna baadhi ya maafisa wa Kenya Pipeline ambao hula njama na kuongeza kiwango cha mafuta yaliyopotea kutokana na kuvuja kwa bomba la mafuta na kurekodi matukio hayo kama umwagikaji mkubwa wa mafuta. Ni kupitia njama kama hiyo ndipo mamilioni ya lita za mafuta huibwa na kuuzwa. Aidha, mafuta pia huibwa kutokana na kubuniwa kwa rekodi gushi ya kupotea kwa asilimia 0.25 ya uzito wa mafuta yote yaliyotolewa Mombasa. Ripoti ya kamati maalum ya fedha ya bodi hiyo imeshikilia kuwa kwa muda wa miezi 15 iliyopita, KPC imepoteza lita milioni 11.46 ya mafuta kutokana na kuvuja kwa mabomba ya mafuta. Vincent Oduor, NTV.